Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Enjoy.
Wapo wasanii ambao wanamtakia heri Harmonize. Wapo wasanii ambao wanamtakia heri Harmonize. Sawa, kwa sababu huyo Kajala kuna wasanii mpaka leo wana majina hawawezi kudeti na Kajala.
We.
Sio, unanielewa? Watamfuata miaka 10,000 lakini hawawezi kupata nafasi ambayo hata ya kwenda naye guest hatua 10 tu ukatoka. Harmonize mimi namuita Rajabu kwa sababu ni mdogo wangu. Unapoionyesha dunia au unapoionyesha jamii kwamba mimi nimempenda huyu, yani haya sasa ndo mapenzi yani.
Sasa hivi
yani haya ndo mapenzi. Ashajua mapungufu ya Kajala na Kajala ashajua mapungufu ya Rajabu. Ushanielewa? Yani kila mtu amemuelewa mwenzie. Kwa hiyo ni watu ambao wamesema bwana, au Harmonize amesema kama mapungufu haya yanaweza kuendana nayo, kwa nini isiendane nayo nikaendelea na maisha? Ndo ile nilokuambia mara ya kwanza. Ina maana Rajabu yuko tayari, ule ni utayari sasa. Kama Kajala ni msanii, anavaa nguo fupi, anavaa hivi, yeye ameshakubaliana nayo yale. Kwa sasa hivi ndo anaonyesha mapenzi ya dhati Harmonize. Yani yale sasa ni mapenzi.
Rajabu.
Tuize.
Rajabu.
Yeah. Yani sasa hivi yale ndo mapenzi yani. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu atajua kabisa kwamba Harmonize sasa ndo anaonyesha mapenzi, sio matamanio. Lakini matamanio ndo yale
alishatamani zamani.
Alishatamani, lazima utamani ndipo mapenzi yaje. Mimi siwezi kuja tu bro nikwambia hiki kitu nimekipenda, uongo, nikikifungua ndani nikaenda kukuta vitu tofauti, hayo mapenzi yako wapi tena? Lakini kama nimekitamani, ni wewe mwenyewe unajua nafasi ya matamanio ilivyo. Yes, matamanio yana nafasi nyingine, mapenzi yana nafasi nyingine. Ila mapenzi ni mapana kuliko matamanio, ila matamanio yana kasi kwa sababu yako kwenye appearance ndio yanakuja. Kwa hiyo nguvu ya matamanio ndio inaenda kwenye nini? Kwenye kuleta mapenzi. Huwezi kukutana tu na mwanamke, hata ningekuwa mimi mwanamke unanikuta tu unanisimamisha, dada simama, nikasimama. Ukaniambia mambo poa, mzima mzima, nimekupenda. Lazima nifikirie kwanza, IQ yangu lazima ifikirie umenipenda, unanijua wewe mimi nikoje?
Sasa nimekupenda?
Umenipenda wewe unanijua nikoje? Sema umenitamani. Zile labda umetamani macho, umevutiwa labda na mdomo, labda sometimes umevutiwa nilivyovaa, mapenzi yatakuja baadaye. Ndio pale unakuta watu wanaelekezana, bwana wewe mwanaume, mimi nakupenda lakini sipendi uvae suruali chini ya makalio. Sasa pale ndo analeta mapenzi tena, sio matamanio. Wewe unaweza kumwambia mwanamke, bwana mimi nakupenda lakini sipendi uvae vikuku miguuni hadharani, labda sipendi. Pale ndo unatengeneza mapenzi, maana yake uko tayari kuwa naye, ila baadhi ya vitu fulani aachane navyo. Umeshasoma. Kwa hiyo inategemea tu na mazingira.
Rajabu Kazima.
Ni jambo zuri, unapata changamoto fulani, yupo mwingine atakukosoa, yupo mwingine atakusifia, na ndo maisha. Hawawezi kuja wote wakakusifia, hiyo ni ngumu. Kwa hiyo pale unapoona huyu amekusifia, huyu amekuchafua, ndo changamoto. Wewe ulionichafua endelea na maisha yako, wewe ulionisifia endelea na maisha yako. Songa.
Mambo hayo.
Yes. Jambo kubwa sana ulifanya, nimependa. In short, sizungumzii nimependa kwa sababu labda mimi ni Makonde mwenzangu. Hapana.
Wale wale.
Hapana, hiyo ipo, hiyo ipo kiusemi wa Waswahili, lakini unaangalia uhalisia wa kitu kilichopo ni sahihi. Kwani amepita kwa ngapi? Amepita mpaka kwa ngozi za kigeni, kwa wazungu huko au vipi? Lakini leo Mswahili mwenye njaa zake, mwenye shida zake, upeo wake mdogo, IQ ndogo, ana tamaa, hajielewi. Anaweza kamaona yule bwege amemwacha mzungu, anaenda kwa Kajala, mara Kajala amezaa, mara hivi. Ni bora niwe na mwanamke ambaye amezaa tayari, naelewa huyu ana experience ya maisha. Ina maana yule amejiuliza mengi.
Konde Boy.
Yes, amejiuliza mengi, akamwambia ina maana huyu kama ameweza kuzaa, basi hata na mimi pia naweza kuzaa naye. Yes. In short mimi namkubali Rajabu. Namkubali pia Kajala, ni mwanamke mmoja ambaye ana mapungufu yake, lakini ni mwanamke mmoja ambaye kiukweli kuna maisha fulani waga anaishi tofauti na sanaa.
Shemeji yako
Shemela, namkubali sana.
Bali shem.
Vibaya mno. Yaani namkubali sana.
Sema Shemela mwenyewe yupo kimya, hajibu kabisa.
Unajua labda nizungumze kitu kimoja. Mimi naamini kuna show ya Harmonize iko tarehe 29 ya mwezi wa 5, East Africa Carnival.
Ni show ambayo tunategemea pia tukamsupport ndugu yetu kwa namna moja ama nyingine. Mimi naamini kwenye hii show Kajala atajibu kitu.
Eh?
Sasa hivi hawezi kujibu Kajala chochote.
Mama Paula.
Mimi naamini kwenye hii show Kajala atajibu kitu. Mimi nadhani tukikutana kwenye uwanja wa Uhuru kwenye hii show utaona jibu la Kajala, ila kwa sasa hivi hawezi kujibu kitu. Kwa sababu mimi kwanza tuseme nampongeza kutojibu, sioni ajibu nini.
Kajala wewe.
Zaidi ya mapenzi, na mapenzi hayajibiwi mdomoni, yanajibiwa kwa vitendo.
Eh?
Ina maana ukishakuja kumuona Uhuru yuko na Rajabu, maisha yanaendelea, umeshapata jibu kwamba hawa wapenzi. Atajibu vizuri tu kwa vitendo. Mimi nampa big hapo, asijibu kwa mdomo. Sidhani kama kuna la kujibu. Ajibu nini? Picha zinawekwa kwenye mabango na nini, sio picha za kopi za kwao, hazijaeditiwa, wamepiga. Kwa maana watu wanajua kabisa wale ni wapenzi wa mwaka juzi mwaka jana. Swala la kukorofishana kawaida. Ila mimi napenda sana. Napenda, yani napenda na namuombea adumu naye yule mwanamke.
We.
Sana.
Harmonize adumu, adumu.
Adumu na Kajala. Napenda sana kwa sababu toka nikwambie kitu kimoja. Tokea Kajala amepoteza mahusiano na Harmonize hapa katikati, naziona tu, tuseme nazisikia skendo na naona vitu vya Harmonize tu ndio, wala sivioni vitu vya Kajala vinavyohusiana na wanaume. Si unanifahamu? Yes. Mimi niko hapa da kama takriban sasa hivi kama miaka 17 nafanya muziki. Nishafika mpaka kwa P-Funk Bongo Records kwenda kurekodi. Kipindi hicho mahusiano ya P-Funk na Kajala yapo. Lakini Kajala alikuwa mdogo. Unajua P-Funk alikuwa ni mtu mzima fulani hivi, umri ulikuwa mfanyaje? Umeenda. Ambaye alibahatika naye kupata naye yule mtoto. Sawa? Lakini kuna mazingira fulani mimi niliyaona kati ya P-Funk na Kajala alivyokaa naishi. Nikaja nikabaini kwamba Kajala ni msichana mdogo, lakini ni msichana ambaye amepewa maisha fulani. Yani sio mtu wa kurukaruka. Pale palikuwa wanaingia wasanii kibao akina Juma Nature, akina Jemo, unajua kibao akina Kulu James, akina nani. Angekuwa ni mwanamke wa sanaa, angetafuna wale wasanii wengi ambao walikuwa wanaingia kwa P-Funk. Walikuwa na majina kuliko P-Funk. Ushanifahamu? Lakini Kajala alikuwa anamzingatia P-Funk. Sawa? Kimahusiano. Ni mwanamke mmoja ambaye akiwa kwenye mahusiano ana mahusiano tu.
Ah, Kajala huyo.
Akiwa kwenye mahusiano yeye ana mahusiano. Na akiamua kustop amestop. Sijasikia tetesi kiukweli mbaya toka mahusiano ya Harmonize yameyumba. Yaani nayaona mabaya tu kwa Harmonize. Ingawa ni ndugu yangu ila sipindishi maelezo. Ila kwa Kajala sijaona. Kama ameamua kurudi kwa mdada, amemtaka radhi. Mimi nawaombea tu na mdada Kajala amsamee jamaa, ameomba radhi ya hali ya juu sana sana sana, hata Mungu anamuona na anampenda kiukweli. Najua Kajala ndo wa kwanza kumpenda Harmonize.
Eh?
Kajala ndo wa kwanza kumpenda Harmonize.
Ah, we.
Kwa sababu angekuwa Kajala sio wa kwanza kumpenda Harmonize, basi Harmonize alivyoenda kumwambia nakupenda angemkataa. Kwa kama umekubali, ina maana wewe ndo wa kwanza kumtamani huyo mtu.
We.
Amini.
Kwa hiyo Kajala ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuzama.
Asilimia kubwa. Yaani yeye ndo wa kwanza, na naamini litendo lilivyofanyika Kajala ameumia sana, na ndio maana akaamua kujiweka pembeni kuepusha matatizo yale. Lakini mimi naamini asilimia kubwa yeye ndo mtu ambaye yaani Kajala ndo ana mapenzi mapana kuliko huyo Harmonize. Ila Kajala akisimama na Harmonize, ukiangalia kwa appearance, ni watu ambao wanafiti. Yaani muonekano unafiti kabisa, unafiti. Hilo mnalolizungumzia nyinyi, sijui Kajala mkubwa, sijui Harmonize. Huwezi jua, unaweza ukakuta Harmonize ndo mkubwa chumbani kawa anahangaika Kajala.
Eh?
Yote yanawezekana. Yes, tusizungumzie nje tu tukawa tunazungumzia kwa sababu tumeanza kumjua Kajala. Kilichomfanya aonekane mkubwa ni ustar, alimtangulia Harmonize. Jamii imeanza kumfahamu mapema.
Okay.
Kwa sababu nikupe swali moja, labda nikuulize, yule mdada mwingine yule mbongo movie yule nani alikuwaga anaitwa nani yule? Alikuwa amefanya mahusiano na Rajabu kipindi.
Ah, Wolper.
Yes. Umemwona yule? Yule pia hata kiumri vile vile, lakini tukija tunakuja sasa kwenye ustar, ameanza kuwa star. Baada ya kuwa star kabla ya Harmonize tayari yule anaonekana, jamii ilikuwa imeshamjua skendo zake na nini. Kwa hiyo lazima aonekane yule ni mkubwa.
Wolper huyo.
Lazima aonekane mkubwa, Kajala lazima aonekane mkubwa kwa sababu amemtangulia kiustar. Lakini katika maisha ya kimahusiano hilo alipo bro, asikwambie mtu. Achana na haya maneno maneno ya mitaani, hilo alipo. Mmependana, wewe ndo unampenda mwenzio na mwenzio anakupenda wewe, maisha endelee. Kazi yangu mimi ni kuwahusia tu nikiwaona babu ya haya maisha bwana, akikukosea flash na ya so mara yule mwanamke mkubwa, yule mwanamke mkubwa unaenda naye wewe chumbani, yule mwanaume mkubwa anakubeba yeye kifuani. Haiji. Hayo ni maneno ya Uswahili tu. Amini. Lakini Kajala ni mwanamke ambaye anaendana na Rajabu, anaendana sana. Namwombea Mungu mambo yawe vile ambavyo Rajabu Anaonekana anakusudia. Mimi nadhani Rajabu ameujutia muda, lakini Mungu atamfanyia wepesi. Ukweli tu kwamba Harmonize toka ameanza kuyumba kwenye mahusiano ya Kajala. Je, ushawahi kusikia skendo mbaya za Kajala zinazohusiana na mahusiano na yule ni star wa gazeti, redio na TV na media zingine? Eh? Ushawahi kuzisikia?
Hapana.
Hapana. Haya, je, toka ametengana Kajala na Harmonize, umesikia skendo ngapi za Harmonize za wanawake wanawake? Sio nyingi, zaidi ya tatu. Sasa nikuulize hapo, kati ya Harmonize na Kajala yupi ni mtu kivitendo?
Kajala.
Kajala mtu eh? Kwa ina maana Harmonize yuko sahihi kwenda kwa Kajala kwa sababu ameshaona katika 10 niliyopita huyu mmoja ana nusura. Ushanifahamu eh? Ana nusura. Kwa hiyo alichokiona Harmonize ni sahihi, na kama ulivyosema Kajala na usahihi, ni mwanamke ambaye anastahili tu kuwa naye yule mtu kwa namna moja ama nyingine. Yaani hata mimi nasema katika wanaomuenjoy hakuna anayemuenjoy Harmonize, watu wanamsupport kweli. Labda walete habari za utimu ndo zije hizo habari, lakini Harmonize amefanya jambo la msingi. Sawa? Hata mimi na mwanamke nimezaa naye au vipi? Watoto wawili. Sawa? End of the day tumetengana. Sawa? Na mwanamke mwingine. Lakini siwezi kugombana na mwanamke huyu nilio naye sasa hivi nikaenda kwa mwanamke mwingine mgeni pia. Yaani niko tayari nirudi kwa yule nilozaa naye. Kwa sababu hapa kuna wawili. Huyu wa sasa nimeona matatizo yake. Na yule nilozaa naye nimeona matatizo yake. Ina maana kama huyu niko naye, ina maana huyu nilozaa naye alikuwa na matatizo makubwa. Sawa? Ina maana nikitoka kwa huyu nikienda kule tena, mimi naongeza tatizo. Sasa ni bora nirudi kwa huyu nilozaa naye, ina maana tayari najua hapa huyu tatizo lake ni hili, niko tayari kulisolve. Harmonize amejua matatizo ya Kajala na anayaweza kuyamudu. Mwacheni aendeshe maisha na mtu wake.
Au sio?
Yes.
Bwana, tumalizie malizie kwenye game ya muziki.
Nyimbo yangu ya kwanza mimi inaitwa Ulinichukulia Poa, nilifanya Big Time Production chini ya Said Komorian, na ilikuwa ni nyimbo ya true story. Nilimwimbia mpenzi wangu ambaye pia aliniletea action za ajabu, nikamwimbia. Na nyimbo ya pili pia nimefanya kwa Lama Fish Club Audio Station, alinifanyia Lama, nilimshirikisha Chidi Benz. Hiyo niliimba, nilibembeleza baada ya kupata faraja nyingine ya moyo. Kwa hiyo baada ya maumivu ya moyo niliimba, na baada ya faraja ya moyo pia nikaimba, kwa sababu mziki ni maisha tunayoishi. Mimi naweza nikakuchana wewe ukaja ukaisikia track, nisikutaje jina, ukaisikia tu nyimbo yangu, ukaisikia nilivyochana, ukajua kabisa huyu Kibega amenichana mimi, ingawa hajanitaja jina. Kwa nini ujihisi? Unayajua maisha yako unavyoishi na Kibega. Ushanifahamu eh? Ndio maana asilimia kubwa tunavyoimba nyimbo za mapenzi utasikia anamwimbia demu wake. Kumbe inawezekana nisimwimbie demu wangu, nikawa nimeimba wanawake maisha ya watu wengine. Ila kutokana na maisha ambayo tunaishi kimahusiano amemwimbia demu wake kwa sababu anachohisi kama yeye ameumizwa na mimi naweza nikaumizwa kama hivyo. Ushafahamu? Kwa hiyo nimeimba mahusiano na nitaendelea kuimba mahusiano kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu.
Sasa Bwana Kibega, kuna watu ambao wanatamani kukuona ama kukufollow kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Labda Instagram jina gani, Facebook jina gani, kwenye YouTube jina gani, kwenye TikTok jina gani?
Ukienda YouTube jina langu hili unaandika Rahimu, unaanza R, nataja Kiswahili hapa A H, unaweka A mbili, unaweka M, Rahim Kibega YouTube. Ukija Instagram unaandika jina hilo hilo, ukienda FB unaandika jina hilo hilo. Kwa hiyo sehemu yote ya mtandao ukinihitaji andika jina hilo hilo moja. Si unanielewa? Unanipata. Maisha yanaendelea. Na nimefanya hivi kurahisisha maisha kwa sababu mimi nimesoma na watu wengine, nimecheza na watu wengine, nimezaliwa na watu wengine, na leo nakuwa na watu wengine. Hao wote wakilijua jina hilo, hata ambaye nimemwacha Mtwara nilikuwa naye mdogo, ameenda Marekani, basi ajue kabisa mimi mshikaji wangu anaitwa Rahim Kibega, akiingia mtandaoni papa papa ananikuta. Sio mpaka aanze kuhangaika lile jina na search sipo. Hai, kwa sababu mchizi ana jina lingine. Hiyo kwangu mimi haipo. Kwa hiyo jina langu ni hilo hilo moja, Rahimu Kibega, imo. Popote utakapogusa imo. Yes.
Hebu nipe kionjo cha ngoma ambayo ulifanya na Chidi Benz, Chidi Chidi. Mnyama wewe.
Kitambo sana bro hiyo nyimbo.
Hiyo hiyo turuke nayo.
Au vipi?
Twende nayo mjini hiyo.
Au vipi? Hebu nieleze hani nini unataka? Hebu nieleze hani nini umekosa? Hebu nieleze mami nipate jua. Hebu nieleze hani nini unataka? Hebu nieleze hani nini umekosa? Hebu nieleze hani nipate jua. Sababu kuna kitu nimegundua. Sure Boy Kibega. Huo mzigo nilifanya na Chidi Benz Fish Club. Nadhani watu wakiingia mtandaoni watakutana nao safi tu. Au vipi?
Pamoja sana.
God bless bro.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Enjoy.